You have really disappointed me as your history teacher. I gave you a simple question, nikawambia you write for me five things that happened in Kenya after COVID-19 came. Lakini hamkumbuki hata moja. You cannot even remember that people started wearing masks. You cannot remember that you went home. Kinuthia, unaniandikia jibu ya ujinga. You are telling me that bei ya konyagi ilipanda. Are you mad? If you are not mad, mbona unaniandikia matope kwa karatasi? Can you stop laughing, Kemwana? Look at you. Kitenzi kisisitizi wewe. Why are you laughing under the same category? Mbona nakuchekesha hapo hivyo? Na wewe uliniandikia ati Kenya got independence ati after COVID-19 came.
Okay, teacher.
Yani this whole time hujui ati we already have independence, eh? Yani it's hadi sasa ukumbuki tulishapata uhuru, you cannot remember. I told you very well mkiwa form 1 that Kenya got independent in 1984 and Vasco da Gama was selected as the first president. You cannot remember.
Excuse me, teacher.
Ni nini mbaya Kenya?
Kenya did not get independent in 1984. It got independent in 1963.
1963. Nilikuwa najua. Nilikuwa nataka kuona kama mnajua. Can you clap for Kang'ethe amekumbuka? Clap for Kang'ethe. And who became the president?
Mzee Jomo Kenyatta.
Shut up, it was Mekatilili wa Menza.
Not teacher, it was Mzee Jomo Kenyatta.
Usibishane na mwalimu, ilikuwa Mekatilili wa Menza. I'm a very professional teacher. Unajua ni kosi ngapi nimefanya za kusoma za walimu? Eh? Nimesomea hii kosi ya walimu for 4 years na nikafanya ingine extra inajiita glucose. Sawa sawa. Kama naweza somea glucose, usijaribu kubishana na mwalimu. Look at you.